Kweli tuna changamoto hilo, tunaomba utusaidie, maana hata tunashindwa kumwaisha mgonjwa sehemu husika kutokana na changamoto ya barabara.
Mtazamaji wa Wasafi TV na Wasafi Digital, nyuma yangu ni barabara iliyopo katika kata ya Haidere wilayani Mbulu, ambapo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amefika katika eneo hili ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake katika mkoa wa Manyara. Katibu mkuu wa CCM amefika hapa na kupokea malalamiko na changamoto za wakazi katika eneo hili kuhusiana na ubovu wa barabara, ambapo katibu mkuu Chongolo yeye binafsi amekiri kuwa hakupendezeshwa na namna ambavyo barabara hii hali yake ilivyo. Akiwa hapa katika mkutano wa wananchi, Chongolo amemwelekeza meneja wa TARURA mkoa wa Manyara kumwandikia mtendaji mkuu wa TARURA barua ili kuomba fedha kwa ajili ya ukarabati wa barabara hii.
Nafikiri umepita barabara ambayo umeiona katibu mkuu. Hii ni barabara ya TARURA. Tumeiombea sana fedha, lakini kutokana na TARURA ambavyo haina namna yoyote ya kupata fedha zaidi ya bajeti iliyopanga, kwa sababu kuna ukomo wa bajeti, nikuombe katibu mkuu, sisi wabunge wa Manyara tumeomba barabara chache ziingie kwenye TANROADS, hasa hii. Hii barabara inakwenda kwenye wilaya tatu kama umeziona, lakini pia barabara hii inaunganisha na makao makuu ya halmashauri ambayo ikitoka hapa inapita mara tatu Tudongwe, baadaye utaiona.
Lakini nimekuja na hii barabara hapa, kwa kweli niwaambie kwa dhati, sijafurahishwa nayo. Barabara ni mbovu, haifanani na shughuli za maendeleo mnazozifanya huku. Mimi niwaambie, wasituletee hadithi ya bajeti. Bajeti ni mdudu gani? Tunataka barabara itengenezwe. Tunataka barabara ifanye nini? Barabara ifanye nini? Itengenezwe, waiwekee changarawe vizuri, ipitike muda wote bila matatizo kama nilivyoiona. Mimi niwahakikishie, hiyo ndio kazi yangu. Sijaja hapa kupiga porojo, nimekuja kutafuta mambo ya wananchi tuhangaike nayo. Ndio kazi ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Nimeichukua hiyo barabara, naenda nayo. Muwe na amani kwamba barabara hiyo inakwenda kufanyiwa kazi. Lakini kwanza hebu njoo wewe wa TARURA, njoo. Yuko wapi meneja wa TARURA wa mkoa? Njoo hapa. Lakini naona ulikuwa umekaa unamuomba Mungu nisikukumbuke kama uko hapa. Wewe unasema bajeti haitoshi, unakosa hela ya kutengeneza barabara hii?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, barabara hiyo kwa upande wa wilaya Mbulu kuna mkandarasi ambaye yuko site.
Hayuko site, mbona mbovu bwana?
Yupo site kwa upande huu wa Mbulu ambao tunaenda. Lakini kwa upande wa Babati ni kweli kwamba haina fedha. Lakini kwenye mipango yetu ya mwakani 23, 24 tumependekeza hela za jimbo zote milioni 500 ziende kwenye kipande hicho cha barabara.
Hapana, nisikilize. Andika barua, mwandikie mtendaji mkuu leo. Kesho mimi ninazungumza leo nazungumza na mtendaji mkuu atafute hela popote ije irekebishe barabara hiyo. Haya mambo ya kusema unajua mwaka ujao, mwaka huu wapite wapi? Wapite kwenye makorongo. Weka tafute, wewe andika barua. Nisikilize maelekezo yangu. Andika barua mwandikie mtendaji mkuu.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi tutatekeleza agizo lako hili.
Andika leo. Mwambie meneja wako aandike leo akuletee.
Nitafanya hivyo.
Mtumie, nitumie mimi na mtumie na yeye. Na mimi nitazungumza naye. Anatafute fedha za dharura. Hatuwezi, hiyo barabara inahitaji udharura kwa sababu imeshachimbika sana. Uongo kweli? Madaraja yapo lakini maeneo mengine hali sio nzuri. Tunataka barabara irekebishwe. Na mimi kazi yangu rahisi tu. Wewe usitekeleze, mimi baadaye nanong'ona na nani? Na nani? Nanong'ona na nani? Nyie mjue. Nanong'ona na nani baadaye? Rais nani? Sasa hawa jamaa kwani wanajipenda hawajipendi? Kama wanajipenda tuone kama watarekebisha hiyo barabara.